Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaaban, pamoja na Waziri wa Biashara na Viwanda wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, wameongoza ujumbe wa wafanya biashara wa Tanzania wapatao 100 walioshiriki katika jukwaa la tatu la uchumi na biashara la Uturuki na mataifa ya Afrika lililofanyika kuanzia tarehe 21 hadi 22 Oktoba mwaka 2021 jijini Istanbul nchini Uturuki. Jukwaa la uchumi na biashara baina ya Uturuki na mataifa ya Afrika ni mkutano unaowaleta pamoja mawaziri wanaohusika na sekta ya biashara na viwanda, uwekezaji na uchumi kutoka mataifa ya Afrika na serikali ya Uturuki kwa lengo la kujadili fursa mbalimbali na maeneo ya ushirikiano baina ya pande hizi mbili na kuwashirikisha pia wafanya biashara kutoka Afrika na Uturuki. Akiwa nchini Uturuki, Waziri Omar alipata fursa ya kuhutubia katika moja ya mikutano iliyoandaliwa kwa lengo la kueleza fursa za uwekezaji barani Afrika katika sekta muhimu kwa wawekezaji kutoka Uturuki. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Omar Saidi alisema Zanzibar na Tanzania ipo tayari kupokea wawekezaji zaidi kutoka nchini Uturuki, na kwa sasa serikali hizo mbili ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinachukua kila aina ya jitihada kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji yenye kulinda maslahi ya pande zote mbili. Hivyo akawataka wawekezaji kutoka Uturuki kuja kuwekeza katika maeneo ya utalii, viwanda, teknolojia ya habari na mawasiliano, huku akisisitiza kuwa kuna fursa kubwa katika uwekezaji kwenye sekta ya uchumi wa baharini pamoja na uchakataji wa mazao ya kilimo na viungo kama vile karafuu. Katika hatua nyingine, Waziri Omar Saidi alifanya mazungumzo na Rais wa Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo na vya Kati la Uturuki, Bwana Hassan Basri Kurt, ambaye alimhakikishia Waziri Omar Saidi kuwa shirika lake wapo tayari kushirikiana na kubadilishana uzoefu na mawakala wa maendeleo ya viwanda vidogo na vya kati wa Zanzibar, yaani SMIDA, na kwamba wawili hao wamekubaliana kuandaliwa kwa hati ya ushirikiano baina ya taasisi hizi mbili ili kuweka misingi imara na kuainisha maeneo ya ushirikiano wao. Mbali na Bwana Hassan Kuti, waziri huyu wa biashara na maendeleo ya viwanda kutoka visiwani Zanzibar ameshiriki katika mazungumzo baina ya waziri wa biashara wa Uturuki Bwana Mehmet Mas na ujumbe wa viongozi kutoka Tanzania. Katika mazungumzo yao, viongozi hao wameelezea haja ya kuongeza kiwango cha biashara baina ya Uturuki na Tanzania ambacho kwa sasa hakiridhishi sana, huku mawaziri hao kutoka Tanzania wakimhakikishia Waziri Mehmet Mas kuwa mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini Tanzania ni yenye kuvutia kwa kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau wengine wameendelea kufanya mapitio ya sera, sheria na kanuni zote ambazo awali zilionekana kama vikwazo vya ukuaji wa biashara na uwekezaji. Kabla ya kurudi nchini, Waziri Omar Saidi amekutana na kufanya mazungumzo na wafanya biashara wakuu wa makampuni mbalimbali ya Uturuki ambao wameeleza nia yao ya kuja nchini kuwekeza katika sekta za utalii, viwanda, kumbi za kimataifa za mikutano na maonyesho, elimu na nishati, ambapo Mheshimiwa Waziri Omar ametumia fursa hiyo kuwaalika nchini na kujionea wenyewe fursa ya mazingira ya uwekezaji hapa visiwani Zanzibar.